Yaani akatae kivipi? Akatae mimi, kwani mimi ni mpenzi wake au mimi ni mke wake? Yaani kwa kweli kweli ananisimamia katika masomo yangu, lakini asiniingilie kabisa kabisa katika mahusiano yangu. Subiri, nitamwendea. Kadri mimi nimekwambia tu ili ujue kilichotokea, lakini sisemi kwamba uende ukapaniki ukagombana na kaka yako, sio vizuri. Isitoshe nadhani kwamba yuko sawa kwa sababu hapendi mdogo wake kuchezewa. Pengine anahisi mimi sina malengo maalum na wewe. Kwa hivyo acha tu mimi nijitahidi ili niweze kuja kwenu. Yaani sikiza Adnan nikwambie. Shida sio wewe. Shida kwa nini yeye akatae wewe kuja kujitambulisha nyumbani? Hiyo ndo shida. Kama angekwambia tu njoo hivi na hivi mnaishia tu vichochoroni, hapo sawa. Lakini hataki pia uje nyumbani, kwa nini? Mi nadhani tu kwamba pengine alikuwa na hasira. Ndio maana aliniambia hivyo. Kaa naye, zungumza naye. Akikubaliana, anytime I'm ready kuja nyumbani kwenu. Sawa. Kwa kweli, yani siwezi kabisa kuvumilia. Lazima tu nimtafute kaka Eric, nikutane naye ili nimwelezee. Hawezi kuchezea hisia zangu jamani. Yaani mimi niko na mtu ambaye tunapendana. Kwa nini akatae? Mtu yupo tayari kuja kujitambulisha. Kwa nini amkatae? Nimeamua kumpigia simu kwa kweli na kumwomba appointment ya kukutana naye. Akaniambia sawa. Nikaenda kukutana naye. Kadi vipi? Mbona yani ghafla ghafla tu to meet na nini? Kuna umuhimu he? Ni nini? Kaka Eric, mi nikwambie samahani kwa yote ambavyo ametokea. Nasikia ulienda kwa mpenzi wangu na mkaraukiana huko. Nikwambie tu Adnan, nahitaji nishakuwa kaka kwa Adnan tena. I'm sorry Kaka Eric. Unajua Adnan yupo kichwani kwangu sana. Naomba Adnan aje nyumbani kujitambulisha kwa sababu tuna future katika maisha yetu ya kuwa mke na mume. Kwani si nilishaambia mjinga mwenzako kwamba sihitaji hizo mada kuzisikia? Yes, ameniambia, lakini sasa why Kaka Eric hutaki aje kujitambulisha? Kadi, wewe si mwanafunzi? Kaka Eric, mwanafunzi ndio. Mimi mwanafunzi wa chuo, utanitreat vipi kama mwanafunzi wa primary? Sikutreat kama mwanafunzi wa primary. Mwanafunzi ni mwanafunzi tu. Mnatofautiana tu level. Sawa kaka Eric, lakini mimi nina future yangu ya kuwa na maisha yangu baadaye. Kwa hiyo future yako ndio umeambiwa kwamba huyo mjinga mwenzako ndo atakuwa future yako. Kila kitu Mungu pekee ndiye anaijua na anaipanga. Binafsi kwa sasa naona Adnan ndio mwanaume wa future yangu. Hata yeye anaona mimi ni mwanamke wa future yake. Hayo ya mbele anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Hivyo naomba please Kaka Eric, nikubalie aje ajitambulishe. Tunahitaji kuwa huru. Nikuulize kitu Kadi? Niulize. Unahitaji kusoma au kuolewa? Imekuwa swali gumu sana kwangu. Binafsi nahitaji kusoma, lakini pia na future kuolewa pia. Sielewi hata namjibu nini. Niko kimya kwa muda mrefu. Kadi, nimekuuliza unahitaji kusoma au unahitaji kuolewa? Nahitaji jibu moja tu. Kwa sasa nahitaji kusoma. Sio kwa sasa, unahitaji kusoma au kuolewa? Jibu linaloeleweka. Nahitaji kusoma Kaka Eric, ila nampenda Adnan. Okay, nisikilize. Na chaguo utakuwa nalo wewe. Ni hivi, akilini mwangu nawaza kukusomesha tu. Siwazi uniletee mchumba wala boyfriend. Kama unahitaji kusoma, nitaendelea kulipia na kutoa gharama zangu. Lakini kama unahitaji kuwa na huyo Adnan, yeye ndo atasimama kama baba na mama kwako kuanzia sasa. No, kaka Eric, hebu niache.